Kwa majina naitwa Edita Dismas Lymo, ni mkurugenzi wa operations, tunaweza tukasema operations director wa kampuni ya DigitalBrain Company Limited, ambapo kampuni yetu makao makuu yapo Dar es Salaam, Mbezi Beach na Ngela Plaza floor ya kwanza. Na kampuni yetu ni kampuni ya tunasema software, it's a software company, ni kampuni maalumu ya utengenezaji wa mifumo. Ni ICT company ambayo ndani ya ICT kuna mambo mengi, lakini sisi tumejikita zaidi kwenye upande wa software development ambao ni utengenezaji wa mifumo, lakini pia tumejikita kwenye cloud computing ambapo hapa ni kutoa huduma za space au sehemu ya kuhifadhia data kwa wateja. Lakini pia tunatoa huduma za cyber security. Cyber security ni uhalifu, ni namna ya kuangalia mifumo ya kimtandao au kuzuia uhalifu wa kimtandao, lakini pia kutoa mafunzo ya namna ya kuzuia uhalifu katika mitandao, ikiwa ni pamoja na kutoa training ambazo ni za CEH na training nyingine za mifumo kama Oracle. Lakini pia hiyo sehemu inaangukia kwenye sehemu kubwa ya bootcamp training, ambapo ndio hapo sasa tunaanza kutoa hayo mafunzo ambayo yanahusiana na namna ya kwa wale watu wa IT wanaelewa, kwa wanaofanya mabenki na kwenye corporate offices, ma database administrators, ambako tunatoa mafunzo maalum kwa ajili ya Oracle, Cisco na hiyo CEH na training nyingine nyingi ambazo zipo kwenye website yetu. Lakini pia tunatoa system integration ambayo ni pamoja na kufanya integration ya payment gateways na mifumo ambayo tayari ina exist kuweza kuiunganisha kwa pamoja. Kwa kifupi nirudi tu kwenye swala zima la cyber security ambayo ni uhalifu wa kimitandao. Ambacho tunafanya ni kwamba tunafanya kitu tunaita vulnerability assessment. Vulnerability, kwanza samahani, tunaanza na penetration testing. Tukishaona kwamba mfumo ni namna ya kuangalia mfumo upo imara kiasi gani, na je, huu mfumo kama haupo imara nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo tunatengeneza reports ambazo baadaye zinaenda kukuonyesha namna gani unaweza ukarun system yako au ukafanya system yako bila kupata hizo shida ambazo zinatokana na kuwa na system ambayo ni weak. Lakini sio hivyo tu, tunawasaidia watu, tunawapa training kwamba baada ya hapo waishi namna gani kwenye taasisi yao ili wasiweze kupata hizo attacks. Na kwa kifupi ni kwamba taasisi kama mashirika ya ndege, mabenki na taasisi kubwa kubwa na ndogo ambazo zinatumia mtandao, provided kwamba unatumia mtandao au unatumia swala zima la kuwa online kwenye shughuli zako, lazima uko susceptible to attacks. Na tunaposema susceptible to attacks ni kwamba unaweza ukapata changamoto muda wowote wa system yako kuvamiwa, na hasa katika ulimwengu ambao tunaenda wa teknolojia. Na kiukweli kama tunataka kusonga mbele, hatuwezi kuepuka kuwa na IT iwe sehemu ya maendeleo yetu. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba pamoja na hayo tunawasaidia watu wanaweza, kuna system ambayo inafanya mambo mengi. Kwa upande wa software development pia tuna SACCOS management, tuna software yetu ambayo inaitwa Kopesha Plus, ambayo hii inawasaidia watu wa microfinance, inawasaidia watu wa SACCOS na watu wa vikoba kuwa na mfumo ambao unawawezesha kutoa hela, lakini pia kupokea marejesho na kwa wakati, lakini pia kuweza kusimamia defaulters ni akina nani, wapi ambao wanalipa kwa wakati, na pia anakuwa na dashboard mbele yake ambayo anapoingia tu kwenye mfumo inamuonyesha kila kitu. Kwa hiyo zile manual work za kwenda kukagua kwenye file, nani hajalipa, nani amelipa, nani ametoa, nani hajatoa, inamrahisishia pia. Lakini sio hivyo tu, tuna mradi wa kufanya kusimamia, samahani, tuna software ambayo inasimamia miradi, tunasema ni project monitoring systems, kwamba watu wengi wanafanya miradi, lakini namna ya kusimamia ile miradi unakuta kuna mradi mwingine huko mkoa huu, mwingine mkoa mwingine, mwingine wilaya hii. Sasa namna ya kuweza kuwa na miradi ikakusanyishwa sehemu moja na kuweza kuona maendeleo ya miradi husika bila kuingia gharama za kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine kufuatilia namna miradi ilivyofanyika, tunasaidia katika hilo pia. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tuna system nyingine ambayo inaitwa Nisajili Plus, ambayo hii inasaidia kumanage event end to end, kuanzia namna mtu atakavyojiandikisha kwenye mfumo na mpaka kuja kupata ripoti ambazo zinakuwezesha kujua kwamba huyu mtu ambaye amejiandikisha, je, aliingia kwenye Conference au aliingia kwenye mkutano au hakuingia. Lakini pia kama ni conference ambazo zina involve malipo, je, watu wangapi walilipa na kiasi gani kilipatikana? Lakini sio hivyo tu, unapata data ambazo zimehifadhi wale watu ambao ulikuwa umewaalika, ili siku nyingine unapotaka kuanza sasa kufanya tena mfumo au kufanya tena hiyo event, tuseme training au event yoyote, haikufanyi uanze tena moja kuanza kutafuta majina ni akina nani, yanakuwa tu yapo kwenye mfumo, unawapata tu kirahisi. Sio hivyo tu, tunafanya tena na kitu kingine katika mfumo huo huo, mtu ana uwezo wa kujua bajeti kiasi gani nitumie, kwa sababu mtu anaingia online anajiregister, akitaka kama ni ya kulipia analipia huko huko, anaweza akalipia kwa Tigo Pesa, M-Pesa, kwa card payment kama Mastercard, Visa card, PayPal, analipa kule kule alipo. Kwa hiyo inabaki tu siku ya kuja kuingia kwenye event. Kwa hiyo na hayo ni kati ya mambo ambayo mengi mazuri tunayoyafanya katika kampuni yetu ya DigitalBrain Company Limited. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatutembelea ofisini kwetu Mbezi Beach, Nangela Plaza, floor ya kwanza, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba zetu 0713 525 707, 0713 525 707. Pia unaweza ukatembelea website yetu ambayo ni www.digitalbraintz.com. Kwa Kiswahili wanasema tovuti www.digitalbraintz.com. Karibuni sana na asanteni sana.